So kama utaniambia nitaje moja kati ya watu ambao waliwahi kunifanya niingie kwenye hii tasnia, basi jina la kakaangu Fred haliwezi kukosa. Wanamuita Sky. Frederick, eh? Kwani Fred na Frederick inakuwa ina utofauti? Si ni kifupi tu. Shikamoo.
Marhaba.
Hongera.
Umenizeesha lakini.
Mimi umeniacha mbali sana ese. Hii ni haki yako kabisa.
Au sio? Eh.
Kwanza hongera, ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukituinspire sisi vijana ambao tunahangaika na kupigana kufika pale. Lakini pia hongera, 2020 imefunguka vizuri, tumeona umetuonyesha sets tofauti tofauti za studio yako. So it's a big step, unaendelea kutuaminisha kwamba if you hustle hard you can. So hongera sana.
Asante sana. Na nyie hongereni bwana. Na nyie pia mko sehemu mpya nyie. Mnafurahia safi, safi. Hongereni sana. Hongera kwa Sam pia. Uzuri unajua sisi mimi na Sam ni tuko karibu sana. Kwa hiyo process zote wakati anatengeneza studio ananiambia, ananishirikisha fundi fulani mtafute yupi kwa ajili hii. Kwa hiyo unajua watu wengine wanaweza kuwa wanafikiri kwamba labda sisi YouTuber labda tuna uadui si nini. Huku chini kwa chini huwa tunashirikiana sana, tunapeana madini. Kama kuna changamoto fulani anakuuliza ama wewe unauliza. Kwa hiyo nafurahi kuona kwamba wenzangu pia mmefika hapo, na kama ambavyo umenipongeza mimi pia mwaka umeanza vizuri kwangu pia. Yeah.
Kwako ulionaje industry kwa mwaka 2019? Umekuwa kwenye burudani kwa muda mrefu sana. Yametokea matukio mengi, kuna vingi vya kufurahisha, ya mengine ya kusikitisha. Unaipicture vipi 2019 kuja kwenye hii 2020 ambayo tuko sasa hivi? Kwenye
Yes, 2019 kwenye industry ilikuwa ni hela zaidi. Nimeona hela nyingi sana ikizunguka, circulation ya hela hata kwa watu ambao ni kwa mwanzoni walikuwa hawapati sana kihivyo. Kwa hiyo naona kwamba industry sasa hivi watu wamepata endorsements, kuna addition ya watu wapya, yani kina Gigy Money wanapiga hela sasa hivi. Kuna ile unaitwa ile kuinfluence, influencers wameongezeka zaidi, makampuni makubwa yamewaamini sana mastaa sasa hivi. Kwa hiyo naona kwamba pamoja na kwamba muziki ni mzuri kama kawaida, lakini industry naiona ikiwa inazidi kujaa hela. Kwa hiyo hiyo ni dalili nzuri, na nadhani kwa 2020 tutakuwa na matajiri wengi sana kwenye industry, na hiyo inanipa furaha zaidi. Yeah.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao walishtukia sana biashara kwenye online. Na nadhani sasa hivi tunasema umemotivate watu wengi kwa sababu biashara ya online sasa hivi kila mtu, yani every person anaifanya hiyo kitu. Unadhani misingi ambayo ulikuwa umeitengeneza inaendelea kufuatwa, iko pale pale ambako ulikuwa unahitaji?
Yeah, mimi binafsi niko vizuri na nazidi kujifunza kutoka wengine. Haipiti siku moja sijaangalia wengine wanafanyaje. Kwa mfano nitaangalia CNN, nitaangalia kwa sababu unajua nimetaja CNN pia kwenye upande wa digital wako vizuri sana pia. Kwa hiyo unajua dunia inakwendaje, unaona. Kwa hiyo kwangu mimi misingi iko vizuri, na nafurahi kwamba sasa hivi competition ni kubwa sana, kwamba hauwezi ukarelax kwa sababu YouTubers wengi wanajituma vizuri sasa hivi, lakini pia mainstream media ambapo mwanzoni walikuwa wamelala sana upande wa digital na online wameamka. Kwa hiyo whether you like or not, kwa mazingira hayo lazima usimame, upambane, uwe na exclusive, uwe na story kali, ulale saa 10. Unajua kwa mfano kama mimi, kwa anayejua SNS ni kwamba anaweza akakuta story imepanda saa 9, saa 10. Sio hatutengenezi content kwa raha wakati mwingine, yani so painful, lakini inabidi tu kwa sababu ukilala mwingine anakupita. Kwa hiyo misingi kwangu inakwenda vizuri, na pia naona pia watu wengi pia wanafanya vizuri na competition ni kubwa.
So kumbe Philbert, wakati tunalala saa 9 saa 10 tunahisi tunajionea,
tunaona kama da, mbona tumechelewa sana kulala hivi. Yeah.
lakini kumbe ndo
Mara nyingi kweli tunalala saa 9, saa 10 kama ambavyo yeye Brother Sky, na tumekuwa tukimtaja kama mtu ambaye anatuinspire. So unaweza kuona maisha yetu yamekuwa ni maisha fulani hivi kama ndege, kama ndege yani.
yanaendana sana.
Yeah, sure.
Mimi natamani leo tupige story nyingi sana kuhusiana na industry ya entertainment, kwa sababu ukiifuatilia SNS unagundua pia ni channel ambayo inachambua sana tasnia inavyokwenda, jinsi tulikotoka, tulipo sasa hivi na ambavyo tunahisi tunakoelekea. Kwa hiyo kwa 2019 pia tuanzie hapa, ilikuwaje kwenye upande wa entertainment zaidi?
Yes, imekwenda vizuri, lakini kitu ambacho nadhani kime miss zaidi ni recognition ambayo ni rasmi zaidi ya watu wapya.
Ambao mwanzoni tulikuwa tunawatambua vizuri sana, na naposema hivi namaanisha tuzo. Kwa mfano, hakuna best new artist official wa Tanzania kwa miaka karibu 3. Yaani ni kila mmoja na wakwake, lakini hakuna official best new artist. Yeah, wapo kina Mario, wapo kina Winnie, kuna huyu nani, Baddest 40, 40, 40 ngapi? Yes, unaona kina Whozu, kina nani, wasanii wapya, lakini hakuna mtu ambaye amepewa crown kwamba huyu ndio best new artist, kwa maana ya kupewa kabisa trophy, tuzo na nini nini, unaona. Sasa hiyo inatengeneza industry inakuwa haina rank, hatujui nani ni nani, nani kasimama wapi. Unajua kila mwaka inabidi tutoke kwamba 2019 bana waliotisha ni hawa. Mimi nilipenda sana Lil Ommy alikuja na list ya tuzo zake mwenyewe ambazo aliziita nyota wa mchezo. Nilipenda sana, niliweka kwangu kwa sababu alichambua vizuri mno, akawaangalia wale wote waliofanya vizuri, unaona. Kwa hiyo hiyo kidogo ilisaidia at least kutengeneza picha, lakini ningependa kuwepo na official platform kama tuzo ambayo ingeweza kuwatambua hawa. Lakini kingine ambacho kina discourage hiyo ni kwamba hizi migongano kati ya media na wasanii inasababisha, kwa mfano kama tuzungumzie labda top 20 labda za au top 10 za media fulani, ni ngumu sana kukupa hali halisi ya muziki ulivyo, kwa sababu ya labda tu kwa sababu hawachezi nyimbo za watu fulani, unaona. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana kupata like official chart hata tu ambayo inatokana na radio, kutokana na kwamba haziko, watu wako bias, kuna personal interest zipo, unaona. Kwa hiyo mimi kinachoniuma sana, pamoja na kwamba tumefanya vizuri, hakuna system ya kurank watu kujua nani kafanya vizuri, nani kajitahidi, nani kazingua na nini nini. I think hiyo naombea 2020 atokee tu mtu, aitokee taasisi ije na huo utaratibu wa kutengeneza hizo charts, kutengeneza hizo tuzo, na at least kuwa kuna hiyo system. Otherwise industry tunaona si wenyewe inakuwa inafanya vizuri. Mwaka jana tukufanya vizuri sana kwenye tuzo, nominations zilikuwa nyingi. Juzi tu hapa Sound City tumetoka patupu, unaona. Lakini pia mimi katika kuizungumzia hii nikasema pengine inachangiwa pia na sisi kutokuwa na tuzo hapa, kwamba sometimes unajua kura huwa sio kigezo pekee cha wao kumpata mshindi, wanaangalia pia profile kule nyumbani, huyu jamaa vipi, amepata tuzo yoyote ama nini. Sasa kama mtu huna hiyo inakuwa ngumu kidogo, lakini vijana wanajitahidi. Lakini mwaka huu nadhani competition ni kubwa sana pia, kwa sababu Tanzania kuna wakati tulikuwa kama tu sisi peke yetu, lakini sasa hivi Kenya wameamka, Rwanda wameamka, wana mavideo makali manini. Kwa hiyo I think 2020 watu wakaze zaidi na wasirelax. Yeah.
Hicho kinataka kunifanya nimuulize Brother Sky. Ina maana Mario kwa mwaka 2019 angekuwa amepita pita kwenye vituzo fulani hivi, hii ya Sound City tungeichukua hii kwa mujibu wa
Huenda ikawa inawezekana isiwe hii sababu hiyo, lakini nadhani ingekuwa inasaidia zaidi, ingechangia, ingekuwa na uzito, unaona, kwa sababu Rema aliyeshinda kashinda shinda vingi sana, lakini hii ni tuzo ya wa Nigeria, kwa hiyo ilikuwa ngumu kidogo ya kwamba wampe tu msanii kutoka Tanzania. Na Rema kiukweli, kama Obama anasikiza ngoma yako mzee, kwa nini asiwe? Lakini kuna hizo sababu ambazo unajua kuna sababu nyingi ambazo zinafanya kutengeneza kitu kimoja. Kwa hiyo nadhani sisi kutokuwa na hiyo system ya kuwatambua hapa nyumbani inatuathiri nje pia. Yeah.
2019 tulikutana na vifo vya baadhi ya watu wakubwa sana kwenye tasnia ya industry. Na kwangu ulikuwa ni mwaka mbaya kwenye industry kwa sababu ya hivyo vitu. Kwako ulikuwaje?
Yes, hasa bahati mbaya ni kwamba kila mwaka lazima kuna vifo vinatokeaga.
Lakini hivi vilikuwa
Yes, lakini vyetu vile vilivyotokea mwaka jana vilikuwa vinahusu zaidi industry pia, sio wasanii peke yake. Kifo cha Ruge, cha Mengi, cha Ephraim Kibonde vilitusheki kidogo sisi kwa sababu ilipiga home, sio? Kwa hiyo yeah, 2019 kwa upande huo ulikuwa ni mwaka wenye majonzi sana, na zaidi ni kwa wenzetu wa Clouds Media. And I can't even imagine walikuwa wanapitia shida gani. Nakumbuka niliwahi kuongea na mtu wa pale akaniambia tulikuwa tunaogopa hata kuingia studio, kuingia kwenye mjengo kwa sababu ya memories na uoga kwa vifo mfululizo. Kwa hiyo yes, ilikuwa ni mwaka wa majonzi, lakini unajua vifo pia ni kawaida. Na mimi personally pia ulikuwa mwaka mgumu kwa sababu nimpoteza mamangu.
Unaona? Yes, yeah, asante. Kwa hiyo yeah, kwa aina ulikuwa mwaka fulani hivi mbaya yani. Yeah.
Lakini kwa baadhi ya wasanii pia ulikuwa ni mwaka mzuri sana. We have seen Diamond ametimiza miaka 10 kwenye game. Mimi tangu nimeanza kufanya kazi ya utangazaji, which sina miaka mingi sana, sijawahi kukutana na arrangement ya show kuanzia Dar es Salaam mpaka Kigoma, mpaka kwenye show yenyewe, performance, the way show inafanyika. Sijawahi pia kukutana na rais anampigia simu msanii on a stage. Sijawahi kukutana na hii kitu. Hopefully wewe ambaye ni mkongwe kidogo, labda unaweza kutupa experience, ushawahi kukutana na hii kitu and take yako, what ile ilikuwa inakwambia nini? Ulijifunza nini pale?
Wewe mpongeze kwanza Diamond. Nyinyi mlienda pia eh? Yes. Maana vijana wangu walienda, walinisimulia bata mlosikia mlikula bata kweli kweli. Mpaka mkalikimbia, alafu mkafikia hoteli, kwa sababu kuna wengine wakawa wanasema oh, si walilala hoteli gani nini. Kwa mujibu wa wale walioenda, treatment ilikuwa ya 5 star na nini nini. So big up kwa Diamond. Na ukiangalia ni kwamba kila kitu ametumia gharama, kuanzia safari, huduma ambayo aliyowachukua, kulala, kula pale na nini nini, show yenyewe ikawa bure. Kwa hiyo hakuwa na faida yoyote, kwa maana ya kwamba aliingiza fedha. Alifanya for the love na kuenzi miaka 10 tangu aanze mziki. Kwa hiyo kwa style hakuna mtu ambaye nimeshaona amefanya hivyo. Nilikuwa ni kitu special sana kwa kufanya. Ile tu kwamba kutumia gharama yake mwenyewe kuhakikisha kwamba anaenzi mafanikio yake, lakini pia kukaribisha wengine. Unajua kitu ambacho unamsifia Diamond ni kwamba sio mtu anayependa kula mwenyewe, amekuwa ni mtu anayekaribisha wasanii wengine pia kwa ajili ya kumsupport na hivi na hivi. Uliona kina TID wa Kongo wale, bila shaka kutoka mikono mitupu, treatment waliopewa, lakini show ambayo haina kiingilio lakini mtu unalipwa. Kwa hiyo nimpongeze kwa sababu naamini watu wa nje wakiona msanii wa nyumbani anafanya kitu kama hicho hapa Tanzania, ni heshima kwa industry nzima, kuonesha kwamba industry yetu ina hela, kuna watu wana hela, wanaingiza hela. Na yeye inaonesha ni namna gani ambavyo anarudisha fadhila pia kwa wanaompenda. Kule ni nyumbani, unajua. Kwa hiyo hakutaka kuwalipisha watu kufanya show ya bure na wakapata treatment ile ile kama wangeweza kulipia. Kwa hiyo ni experience ya aina yake, na unajua miaka 10 ni kitu special, muongo mmoja. Kwa hiyo ni vizuri kuona kwamba alifanya hivyo, japo I wish aweze kufanya hata daa ya sasa ile like the final miaka 10 ya Diamond Dar es Salaam, au sio? Nadhani itakuwa nzuri zaidi, lakini so far so good kwa sababu kule nyumbani na aliamua kufanya hivyo. So ni one of a kind. Yeah.
Kulikuwa pia kuna kauli nyuma ya show hiyo hapo ya kuwa Diamond ni bilionea kwenye uongozi wa Magufuli. Kwenye tasnia yetu wewe inakupa picha gani kuwa na bilionea msanii, kipindi ambacho watu wengi wamekuwa wanalalamika ya
Kuna kipindi ambacho watu wanalalamika maisha magumu.
Yes, ndo nikasema kwamba 2019 watu walipiga hela sana, endorsement, show. Yes, ukiangalia tu kwamba Diamond amekuwa na show nyingi sana back to back nje, kapiga Cameroon, Sierra Leone, si wapi, nchi zote hizo za Afrika Magharibi ameingia, amefanya shangwe kama zote. Kwa hiyo nafurahi kuona kwamba at least muziki unatoa bilionea hapa nyumbani Tanzania, na yuko wazi, hafichi, amesema kabisa kwamba katika kipindi ambacho watu tunakiona ni kigumu sana, lakini yeye amekuwa bilionea. Lakini pia inawapa inspiration vijana wengine kwamba nikiendelea kukaza huenda na mimi nikafika hiyo stage. Yeah.
Ilikuwa inakwambia nini kwenye maisha yetu kama artist ameweza kutoka from scratch to the level anataka kumiliki Rolls Royce, to the level anataka kununua private jet, to the level anaweza kusimama na kujipiga kifua kwamba I am a billionaire. Ilikuwa inakwambia nini? You are in a game kwa miaka mingi.
Inaniambia kwamba hakuna kinachoshindikana, kwa sababu Diamond tumemuona akikua hivi kuanzia a humble guy, hana hela, nguo anazovaa za Kariakoo, watu wanamcheka, wanamuita domo, sio nini, background yake tunaijua, mama yake single mother amemlea kwa shida, shule drop out, aliacha shule ili aweze kuendeleza ndoto yake katika muziki. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kumbe inawezekana kwamba unaweza ukatoka katika familia duni lakini talent ikakutoa. Leo hii Diamond ameajiri watu wengi, ameajiri yeye kama yeye kwa maana ya muziki, lakini pia na media yake ameajiri watu kibao pale Wasafi, unaona. Kwa hiyo inatupa moyo sana. Hata mimi kwa mfano kwa upande wa media nishawahi kumwambia pia kwamba anani inspire kwa maana ambavyo nilivyomwangalia, kwa sababu ukweli ni kwamba mimi nilikuwa na maisha mazuri kabla yake yeye, lakini leo hii Nadhani hata ananizidi mara 10,000 na kuendelea, au sio? Kwa hiyo inawezekana, na nawapa moyo watu wote kwamba ukikaza, ukikomaa, kwa sababu huyu jamaa haja stop tangu aanze. Anafanya kazi kama underground bado, hajaridhika na mafanikio yake. Kwa hiyo wale ambao sasa hivi wana hustle huko mtaani na wana talent zao, wasikate tamaa, inawezekana kwamba mfano mzuri tunao ambao ni wa Diamond.
Failure yetu kubwa kwenye industry ni kumtengeneza Diamond mwingine mwenye spirit kama yake. Wawe watatu wanne. Unadhani tuna fail wapi?
Well, nadhani tunaanzia hapo kwamba ili tuweze kutengeneza watu wengine wenye mfanano wa Diamond, sio kuwa kama wa Diamond, sio? Diamond alipita na njia zake mwenyewe. Kwa hiyo ili kuja na kuwa na watu wengine inabidi kila mmoja ama watu wengine wajitokeze waje kufanya vitu ambavyo Diamond hakuvifanya kwa mfano, au sio? Anaposhindiwa basi waje na angalie weakness yake wapitie hapo. Lakini ni ngumu kuwa na Diamond mwingine kwa sababu Diamond Diamond na hatatokea mtu mwingine. Lakini inawezekana kwa sababu Nigeria kuna wasanii wengi sana ambao wana level kubwa. Na nadhani pia hiyo ni tatizo sasa kwamba kwa muda mrefu tumekuwa na msanii mmoja mkubwa, tunahitaji kuwa na wasanii wengine mbadala ambao hata ikitokea tatizo fulani labda amepunguza nguvu au nini, huyo mtu aweze kuibeba industry pia. Kwa hiyo pazalishwe watu wengine wenye nguvu zaidi wa mfanano wake, lakini sio kwa maisha na aina ya muziki anaofanya. Yeah.
Mimi na vitu vingi sana vya kuuliza, but naamini ulivyosimama hapa unatumia energy kwa una muda mwingi sana inabidi ukapumzike na nini.
Yeah.
Naomba kwa niaba ya Wanasamisago tupate time tukae chini tuongee kwa ukubwa zaidi, tuichambue, yes, kuhusiana na game, kuichambua kuanzia mwaka 2019 mpaka leo 2020 na vitu kama hivyo. Kwa naomba nafasi yako.
Asante. Siku Mungu akijalia tukapata muda mzuri tutakaa nije kuona studio zenu pale mmechill, najua kipupe kinapuliza pale nini, au sio?
Kidogo. Chunusi chunusi zimeondoka na nini?
Nyinyi wenyewe kwamba mnatoka uzeeni mnakuwa vijana. Kwa hiyo naona safi, hongera, na panapo majaliwa tutakaa tuta discuss. Yeah.
Sema
Tukiacha kumpongeza bro pia kwa ambacho anakifanya itakuwa ni vibaya sana, yeah.
yeah, ndio nilikuwa naelekea. Sema hongera sana brother for another time. Unajua mimi nilimemzoea Chris na Esco kama walikuwa kama watoto wa miaka 60 hivi, sema sasa hivi ndo wanarudi kwenye 2020. Yaani wanakuja kwenye 2020.
Uzee unatoka na wao. Watakuwa vijana, maana walikuwa wazee, sasa hivi wanakuwa vijana. Mungu anajalia.
Sema nimeona ume twist kwamba YouTube is not all about gossip.
Yeah.
Nimeona ume twist ile kwamba kuwa YouTuber haimaanishi ufanye umbea, na ni nzuri sana hiyo.
Yes. Yeah. Nimeona na reaction naiona, unaweka stories za kimataifa lakini unaona reaction watu wanapenda na nini. Kwa hiyo inanionyesha kwamba Watanzania wanapenda content tofauti tofauti, sio siasa na gospel peke yake. Kuna aina nyingi ya content ambao wanataka wajifunze. Kwa mwaka huu panapo majaliwa tutawapa zaidi. Yeah.
Na chochote cha kusema kwa mwaka 2020?
Yeah, watupe tu watuchukulie serious kwanza. Kwa sababu kuna ile kauli baadhi ya watu wanatuchukulia kama YouTube tu hawa sio ni nini. Makampuni pia watuheshimu, tunafikia numbers kubwa kuwazidi hata mainstream sometime, ambacho sisi kama watu wa online inabidi tujiunge pamoja kufight kwa hiyo heshima ambayo baadhi ya makampuni hayatupi, na wanaona labda kuna watu wachache tu wawili watatu, lakini wajue kwamba kila mmoja anajituma, amewekeza, anatumia muda wake, anatumia akili, na tunafikia watu wengi. Kwa hiyo tungependa kuona Airtel anatembea pale kwa Sam Misago na nini, au sio? Inashindikana nini? Kwa hiyo nadhani 2020 kwa mtu ambaye unahusika huko, elewa kwamba sisi ni watu tuko serious na tunafanya biashara, hatujifurahishi. Yeah.
Kubwa sana. Asante sana kwa muda wako.
Pamoja sana.
Mimi namba yako nayo, nitakutafuta kama utakuwa na nafasi. Basi I'm sure, najua huwezi kutukatalia, lakini ukipata asante sana.
Tutaongea. Kila laheri.
Tunashukuru sana.